Shalom, shalom, mpenzi mtazamaji wetu wa kipindi kizuri cha SAT Media. Ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu ametupa, tumeamka tupo salama. Ni jambo ambalo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa huruma zake na upendo wake wa kutuamsha. Tupo hapa ili kukumbushana habari za maisha yetu ambayo tunaishi hapa duniani. Kwa nini tunakumbushana? Tunakumbushana kwa sababu duniani sisi ni wapitaji, ni wasafiri, duniani sio kwetu. Usije ukaishi duniani ukaona umefika. Ndio maana tunakumbushana. Kwa hiyo leo naomba tukumbushane, nizungumze na vijana. Nizungumze na vijana maisha yao. Ni jinsi gani kijana anaweza akaishi katika maisha ya ujana, asimkosee Mungu, awe kijana ambaye anasifiwa, aishi kwa tabia nzuri. Ni jinsi gani? Naomba tushirikishane maneno haya mazuri katika kitabu kile cha Zaburi. Zaburi sura ya 119, nitasoma mstari wa 9 hadi mstari wa 13. Biblia inasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. E Bwana, umehimidiwa, unifundishe amri zako. Kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zako, hukumu zote za kinywa chako. Lakini naomba niendelee mpaka mstari wa 16. Mstari wa 14 anasema, nimeifurahia njia ya shuhuda zako, kana kwamba ni mali mengi. Nitayatafakari mausia yako, nami nitaziangalia njia zako. Nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Tunaona mwandishi wa kitabu hiki cha Zaburi katika hii kitabu cha Zaburi 119 na hii mistari ambayo tumeisoma kuanzia mstari wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, 13, 14 na 15 mpaka huu wa 16. Tunaona ameanza kwa kusema kwamba ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Mwandishi ameanza kwa kuuliza, ameanza kwa swali, lakini mwandishi pia amelijibu lile swali baada ya kuuliza kwamba ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Ni jinsi gani kijana anaweza akatembea katika maisha haya duniani. Ni jinsi gani kijana anaweza akaishi na watu wote kwa amani. Ni jinsi gani kijana anaweza akatembea akiwa kazini. Kwa kweli vijana tunawategemea sana. Vijana wanategemewa na taifa, vijana wanategemewa na kanisa, vijana wanategemewa na familia, vijana wanategemewa mahali popote, kwa sababu vijana ndio nguvu yetu, vijana ndio nguvu kazi za taifa, vijana ndio nguvu ya kanisa, vijana ndio nguvu ya familia. Kijana anapokuwa kijana inabidi awe na sifa zake. Sifa mojawapo ambayo kijana anatakiwa awe nayo ni ya kulitii, ni ya kutii, yani ni ya kutii, kutii. Lakini tunaona huyu mwandishi aliyeandika hapa, ina maana anazungumzia habari ya utii kwa neno la Mungu. Anasema kutii neno, anasema kwa kutii ni akilifata neno lako. Huyu mtu atii, kijana huyu atii, alifate neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo uzima, ndilo mwongozo, ndio kioo. Mtu yoyote anapokuwa amevaa, hasa wamama, wadada, tunapokuwa tumevaa, mimi ni mama, sio dada, ni mama. Napokuwa nimevaa vizuri, nataka nitoke, siwezi kutoka, lazima niwe na kioo mbele yangu. Kile kioo nijiangalie, wapi sijakaa vizuri, usoni nimekaaje, nguo nimevaaje, yani nikoje. Kile kioo kinanipa mtazamo kwamba nikoje. Kama kuna mdudu hapa hivi au kama kuna kitu hapa sijakiweka sawa, kile kioo kitanionyesha. Akiwezi kunitolea wala kioo hakiwezi kunitengeneza mimi nikae vizuri, ila kioo ni mwongozo ambacho kinanionyesha kwamba nipo sawa kwa muda huo. Na sasa hivi tena tumeenda mbali zaidi, unaweka kioo popote unapotoka, unaingiza kioo kwenye mkoba. Unaweza kujua kwamba labda kuna kitu, lakini kunakuta kuna kioo, kuna hivyo. Sasa na Biblia ndio mwongozo wetu sisi.
Maneno ya Mungu tunapoyasoma ndio mwongozo. Neno la Mungu ndio mwongozo wa kijana. Na ndio maana nasema kwamba kwa kutii akilifata neno lako. Neno la nani? Neno la Mungu. Na maana sio mtu mwingine. Na maana huyu mtu alikuwa anamuuliza Mungu kwamba ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake, ni jinsi gani kijana atembee katika njia ambazo ni za kweli, katika njia ni za haki. Lakini anajibu kwamba ni kwa kutii akilifata neno la Mungu. Lakini jambo la pili anasema kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Mpendwa mtazamaji unayefuatilia kipindi hiki kizuri, kijana kama unanitazama na unanisikia popote ulipo, vijana wa sasa hivi tumekuwa ni watu wa kuiga mambo ambayo sio ya kuiga. Kijana, hautakiwi kuiga mambo ya duniani. Hautakiwi kuiga mambo ambayo yanatokea katika duniani. Mambo ya duniani ni mabaya. Mambo ya duniani yatakupoteza. Wengi wameiga, wamepotea. Kuna wengine waliiga kuvaa gauni, wengine waliiga mpaka wakaenda mbali zaidi, wakaiga kutoboa masikio, wakaiga sijui kufanya vitu ambavyo, lakini hauwezi ukajibadilisha. Kama wewe ni kijana wa kike, utabaki kuwa kijana wa kike. Kama wewe ni kijana wa kiume, utabaki kuwa mwanaume, utabaki kuwa mume, baba wa watoto hapo baadaye. Wewe binti, tambua unatembea, unachokifanya chochote kile, tambua kwamba wewe ni mama wa watoto. Kwa hiyo usijifanyie vitu ambavyo vitakuja kukuletea shida baadaye, ambavyo vitakuletea shida si muda mrefu, vitakuja kukuletea shida. Hapana, ni jinsi gani uisafishe njia yako? Ni kwa kutii na kulifata neno la Mungu. Lakini anasema kwamba usiache, anasema kwamba kwa moyo wako wote unatakiwa umtafute Mungu. Yaani kwa moyo wako wote unatakiwa umtafute Mungu. Tukikumbuka kwamba hata Mungu mwenyewe, neno la Mungu katika amri 10 zile za Mungu, anasema kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa kila kitu chako chote umpende Mungu. Mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote, kwa fahamu zako zote. Yaani kipaumbele cha kwanza ni kumpenda Mungu. Na ndio maana hapa anasema kwamba kwa moyo wako wote umtafute nani? Umtafute Bwana, ili unapomtafuta huyu Mungu asikuache upotee. Ukiacha kumtafuta Mungu utapotea katika hii dunia. Na ukipotea katika hii dunia, kijana, jua kwamba maisha yako ya baadaye yanatengenezwa ukiwa kijana. Kama umekosea kwenye ujana, hauwezi ukawa na uzee mzuri. Kama umekosea kwenye ujana, umefanya vibaya kwenye ujana, tegemea kwamba kwenye uzee ndio unaenda kuharibikiwa kabisa. Tunaona kabisa wazee wengi wanakataliwa na watoto wao, wanafanyiwa vitu vibaya na vijana, watoto wao wanawakana. Kwa nini? Kwa sababu hawakujenga misingi. Msingi wako kijana unaujenga wewe mwenyewe. Na hivyo ulivyo kijana, ni wakati wako wa kujenga msingi wako, ni wakati wako wa kujenga maisha yako ya baadaye. Unataka uishije baadaye? Unataka uwe nani baadaye? Unataka utende nini baadaye? Unataka uonekaneje baadaye? Unataka yani uweje baadaye? Ni wewe mwenyewe kutengeneza katika maisha yako ya ujana. Wote unaowaona wamefanya mambo mazuri, wanaishi maisha mazuri, wamekuwa na uzee mzuri, walitengeneza maisha yao, waliishi kwa malengo. Malengo yao yalikuwa ni hivyo walivyo. Kila mtu unayemuona amefanikiwa, ametembea katika malengo, na malengo hayo ameyaweka akiwa kijana. Alivyoweka yale malengo akiwa kijana, ametembea kwayo. Malengo unapoyaweka lazima uwe na nidhamu katika malengo yako. Kila unachokitafuta lazima uwe na nidhamu. Hata mfanyabiashara kama amekosa nidhamu kwenye biashara yake, biashara yake haiwezi kafanikiwa. Ukikosa nidhamu kwenye malengo yako, huwezi ukafanikiwa. Kwa hiyo kijana, ni jinsi gani uisafishe njia yako? Pointi ya kwanza, mwandishi hapa Daudi anatuambia kwamba ni kwa kutii na kulifata neno la Mungu. Lakini jambo la pili, mwandishi anatuambia kwamba moyoni mwako umtafute Mungu. Kwa nini umtafute Mungu? Ametoa majibu ili usije ukatenda dhambi. Usiache, anasema usiniache Nipotee mbali na maagizo yako. Kwa hiyo jambo la pili, na maana ukiacha kumtafuta Mungu utapotea mbali na maagizo ya nani? Ya huyu Mungu. Ili utembee kwenye maagizo ya Mungu ni lazima mtafute Mungu. Mungu ndiye anayekupa uzima. Mungu ndiye anayekupa afya. Mungu ndiye aliyekupa hao wazazi, na Mungu ndiye ambaye atakusaidia ufanikishe hayo malengo yako. Kwa hiyo ni lazima umtafute Mungu. Unapotii maagizo ya Mungu, unamtafuta Mungu, Mungu ni lazima atakutendea yale makusudi yako au yale malengo yako yaweze kutimia. Lakini jambo la tatu anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Anasema uliweke neno la Mungu moyoni mwako, sio kichwani, sio mkononi, moyoni mwako, kwenye moyo wako. Usiweke watu, usiweke visasi, usiweke chuki, usiweke malipizi, usiweke matusi, usiweke mambo mabaya ndani ya moyo wako. Usimweke mtu yoyote moyoni mwako, liweke neno la Mungu. Neno la Mungu nimekwambia ndio kioo chako. Neno la Mungu ndio kiongozi chako wewe. Neno la Mungu ndio kioo chako na kielelezo chako. Kwa hiyo moyoni mwako kijana unayenitazama na unayenisikia, weka neno la Mungu moyoni mwako. Hata katika kitabu cha Wafilipi amesema kwamba Wafilipi 3 sura ya Wakolosai 3 sura ya 16 anasema hivi, na neno la Kristo likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Yani neno la Mungu likae moyoni mwako kwa wingi, lisipungue. Lile neno lolote lile, ukikutana na kitu chochote kile utakishinda, kiwe kigumu, maana changamoto duniani zipo, majaribu yapo, mambo magumu yapo, kuna magonjwa, kuna uchumi kuyumba, kuna kukataliwa, kuna maisha magumu, kuna uyatima, kuna ujane, kuna umaskini. Katika hayo yote, haijalishi kwamba unapitia katika maisha gani kijana, au unalelewa katika maisha gani, kubali yale maisha ambayo unalelewa kwayo, kama unalelewa au kama upo nyumbani. Kubali maisha ya nyumbani kwenu, yafurahie maisha ya nyumbani kwenu, yapende maisha ya nyumbani kwenu, kwa sababu hapo ndipo nyumbani kwenu. Wewe kama uyapendi au maisha ya nyumbani kwenu, upendi umaskini, upendi vile wazazi wako wanaishi, wewe sasa muombe Mungu, mtafute Mungu kwa kuliweka neno la Mungu moyoni mwako. Mungu akufanikishe ili ubadilishe wazazi wako. Lakini jambo la nne anasema kwa nini niliweke neno la Mungu moyoni? Ili nisije nikamtende Mungu dhambi. Ukiacha kuliweka neno la Mungu moyoni mwako, moyoni mwako utawaza dhambi, utawaza mapenzi, utawaza sijui mambo gani, kuiba, ukiwa hauna hela, yaani utawaza njia rahisi ya kukufanya wewe upate nini? Upate hiyo hela. Lakini hiyo hela ukiipata pia hauwezi kuifanyia kitu chochote kwa sababu hauna Mungu ndani ya moyo wako. Ili ufanikishe, ili uwaze mambo mazuri, lazima Mungu awe moyoni mwako. Na ukiwaza dhambi, maana nasema kwamba kwa nini kuliweka neno la Mungu moyoni? Ni ili nisije nikamtende Mungu dhambi. Neno la Mungu likiwa halipo moyoni mwa mtu, moyoni mwa kijana, moyoni mwako dada, moyoni mwako kaka, ni lazima utatenda dhambi. Utafungulia simu, utaenda kule kwenye, utaenda Facebook, utaanza kuangalia mambo ya mapenzi, utaanza kuangalia mambo ya dhambi, utaanza kuangalia mambo yani utaanza kuangalia vitu vibaya. Utakutana na watu wanaovuta bangi, utajiunga kwenye makundi yale. Utakutana na watu waizi, utaenda kujiunga kwenye wizi, kwa sababu hujajiwekea malengo. Yani maisha yako yote utabaki unawaza nini? Unawaza dhambi. Maana kitu chochote ambacho kipo kinyume na Mungu ni dhambi. Hata kuamini sawasawa nje ya Mungu ni dhambi. Kwa hiyo ukitenda kitu chochote ambacho sio kizuri ni dhambi. Na kijana, sio kwamba hujui hicho unachokifanya kwamba sio dhambi, unajua kabisa hiki ninachokifanya ni dhambi, hiki ninachokifanya sio kizuri. Ukiwa na Mungu, ukiwa na neno la Mungu moyoni mwako, hauwezi ukajiingiza kwenye mahusiano kabla ya ndoa. Hauwezi. Yani hauwezi ukawaza sijui ngoja niwaze mapenzi, sijui ngoja niwaze hiki, ukaanza kujiua kisa umeachwa au kisa umeachika, kisa umekataliwa. Hauwezi. Kwa nini? Kwa sababu moyoni mwako yupo Mungu. Ninajua naongea na kijana unanisikia. Yamkini binti umekataliwa, mchumba wako amekuacha, unawaza kujiua. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimkabidhi moyo. Usimpe mwanadamu moyo, atakutenda. Yaani usimpe mtu yoyote, haijalishi ni nani, hata mzazi wako, usimpe moyo wako. Lakini vidada vya sasa hivi, wakaka wa sasa hivi, unachukua moyo wako umempa nani? Unampa binti. Au unachukua moyo unampa nani? Unampa kijana wa kiume, unampa kaka. Huyu mtu Umemsomesha, wakati mwingine afika kijana unamsomesha binti toka sekondari anaenda mpaka chuo. Kule sekondari yupo na wengine, anaweza akakustahistahi. Huyu binti akifika chuo anakutana tena na wanaume wengine, anakuacha. Akikuacha unachukua hatua ya kumuua, unachukua hatua ya kujiua na wewe. Kwa nini ujaribie maisha yako? Mshukuru Mungu. Yaani mshukuru Mungu. Tena nenda kanisani kwako, kama ni kanisani, kama ni msikiti, nenda kamshukuru Mungu kwamba Mungu amekuondolea nini tatizo. Huyo mtu hakuwa level yako, huyo mtu angekupwelepweta baadaye, angekusumbua baadaye, kwa sababu maisha ya kwako wewe unayajenga na kuyatengeneza ya wewe mwenyewe. Kwa hiyo kijana, liweke neno la Mungu ndani ya moyo wako. Acha kuweka watu, acha kuweka mchumba, acha kuweka mzazi, acha kuweka mtu ambaye amekuudhi, mtu ambaye amekukera, acha kuweka mtu yoyote moyoni. Penda watu wote, jiwekee malengo yako mwenyewe, weka neno la Mungu moyoni. Lakini kwenye mstari unaofuata anasema, e Bwana uhimidiwe, na kwa midomo yangu nimezisimulia, yani kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zako na kinywa chako. Naomba mimi nimalize kwa kusema kwamba kijana unayenisikia, kijana unayenitazama, kijana unayefuatilia kipindi hiki kizuri cha SAT Media, neno hili linapopita kwako wewe ambaye unanitazama na unasikia, Mungu ana makusudi na wewe kwamba ubadilike. Acha kuharibu ujana wako. Kijana mdogo unaumwa vidonda vya tumbo, kijana mdogo unakuwa na presha, kijana mdogo moyo unapanuka. Unawaza nini? Unawaza nini? Kijana mdogo, hapana. Vijana badilikeni. Mimi nawaambiaga vijana kanisani, nawaambiaga vijana wapo sekondari, ninawaambia maisha yako ya baadaye ni muhimu sana kuliko kitu kingine chochote. Jiangalie wewe mwenyewe, jithamini wewe mwenyewe, jipende wewe mwenyewe, usisubiri kupendwa na mtu mwingine. Jipende wewe mwenyewe, na ukijipenda wewe, kwanza mpende Mungu, pili jipende wewe mwenyewe. Ukijipenda wewe mwenyewe, hakika kabisa, na haya maneno ambayo nimekwambia, ambayo tumeshirikishana hapa, uwe mtiifu kwa neno la Mungu, lakini pia uweke neno la Mungu moyoni mwako, lakini pia uzishike sheria za Mungu, utamuona Mungu katika ujana wako. Na hakika ninamwamini Mungu kwa maombi na kwa imani, Mungu ataenda kukuinua kijana, Mungu ataenda kukufanikisha kijana, Mungu ataenda kukubariki kijana. Baraka zako zipo katika neno la Mungu, na baraka zako zipo katika kulitii neno la Mungu. Shalom, shalom. Mungu akubariki. Tuonane wakati mwingine.